Lakini jifunze kutokana na kipimo hicho. Ukiongeza kiwango cha damu, ukiongeza kiwango cha maji, majibu yanayotoka sio rafiki. Ni vizuri ukasoma kwa ufanisi zaidi kipimo husika au maelezo ya kipimo husika, kisha ukafata. Kipimo cha kwanza tuliweka damu kiasi, tukaongeza maji kiasi, majibu yakawa sio sahihi. Tukaweka kipimo cha pili, tukapunguza kiwango, majibu yakawa sio. Kipimo cha tatu mpaka dakika 20 mstari haukuonekana, umeonekana labda kwa mbali alama fulani ya mstari. Lengo la kueleza haya ni kutaka uwe makini katika vipimo, lakini uwe makini pale unapokwenda kupima, aidha hospitali, aidha maabara na kadhalika. Kama haukuwa makini, unaweza ukapata presha isiyokuhusu au ukapoteza dira pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, kwa sababu ya ukosefu wa umakini wako tu. Sasa hivi natoka kuangalia vipimo kutoka Tanga na Kibondo mkoani Kigoma. Ukitizama vile vipimo vilivyotumiwa kutoka Tanga, ni umakini wa kipimo tu, na ndio maana nikafanya sababu za maksudi kabisa kutafuta Tanzania ni kipimo gani wao wanakikubali kabisa. Tukaona ni Unigold. Kilichotengeneza Unigold ni nini? Tukatafuta kampuni yenye kufanya kazi hiyo, tukapata kampuni moja ya Uingereza. Ukitizama maelezo ya kampuni ile, ukatizama na maelezo ya Canada ambao wanatengeneza kampuni hiyo ya Unigold, ni kila kitu kiko sawa, ni sawasawa na mtu ukampa leseni ya kutengeneza kipimo hicho. Lakini tatizo ni ghali na ni tabu kupata vichache. Kama utaagiza vingi kidogo, gharama itakuwa, hali itakuwa nzuri. Kwa hiyo ili ujithibitishie kuwa uko salama.